Maliza. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nye polisi hivi huwa mnaenda kanisani? Nye polisi hivi mnaenda msikitini? Mjadala wa nani anateka tulishaumaliza. Polisi sasa kasomeni mistari kwenye maandiko matakatifu, Mithali 17:14 inasema, mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, acheni ugomvi kabla hujafurika. Nye polisi mnatoboa penye maji, ipo siku haki ya Mungu yatakuja kufurika kwenye hii nchi. Acheni hayo mambo. Leo asubuhi mimi nimepita kwenye nyumba ya mama mmoja na kijana anaitwa Davis Lamek hapa Arusha, yuko pale Ngarenaro. Alipigwa risasi imepita tumboni, imetokea mgongoni. Ukimwangalia yule kijana unatoa machozi. Haya machungu haya, haya mambo haya mnayoyafanya, sisi vijana kwenye chama chetu, sisi vijana kwenye taifa hili tumechoka, tumechoka, tumechoka. Hii nchi sio ya bibi zenu, hii nchi ni ya kwetu sote. Wote ni lazima tuishi kwa uhuru, kwa haki na kwa amani. Na wapo watu wanadhani wanaweza kupambana na Gen Z. Ukitaka kujua Gen Z ni nani, kawaulize Kenya. Ukitaka kujua Gen Z ni nani, kawaulize Nigeria. Ukitaka kujua Gen Z ni nani, kawaulize Chile. Ukitaka kujua Gen Z ni nani, nenda Marekani, watakwambia Gen Z ni nani. Na mimi leo kwa kifupi niwapeni tu sifa za Gen Z. Gen Z ni kizazi ambacho kinaamini katika teknolojia, huwadanganyi, hawadanganyiki. Ikitoka iPhone 17 leo anayoitumia China na hapa Arusha Sopetini, kijana huyo huyo naye anatumia hiyo hiyo iPhone 17. Leo kuna ChatGPT, leo kuna AI. Leo akimuona mtu anayejiita waziri wa michezo ameenda kumpokea Rio Ferdinand, anaendesha Bentley, anaenda Google, ana Google hiyo gari ina thamani gani? Anajua ina thamani ya bilioni 1.2. Gari yenye thamani ya bilioni 1.2, kijana wa Arusha anawaza, mbona hapa Arusha barabara zote ni makorongo? Anawaza kijana wa Arusha kwamba tunayo milima hapa mingi na moram. Kwa nini wewe kiongozi unayejiita kiongozi wa serikali usiende kuchukua hata moram hapo mlimani ukamwaga kwenye barabara za Arusha zikapitika? Wanajiuliza vijana wa Arusha. Vitu kama hivyo vinawafanya vijana wasiunge mkono CCM na hawatakuja kuwaunga mkono CCM mpaka siku Yesu atakaporudi. Hawa vijana Gen Z wanaamini akili yao ni akili ya kimataifa. Yaani leo wanawaza kimetokea nini Marekani na wenyewe wanataka kitokee hapa. Hawa Gen Z wanawaza mambo makubwa. Mtu ambaye anawaza jero abeti impe milioni 100, huyo sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo huwezi kupambana na Gen Z kwa kuwatisha. Hichi ni kizazi, hili ni vuguvugu. Hutaweza kupambana na vuguvugu. Hizi ni nyakati na vuguvugu hili, mimi nawaambieni viongozi wangu, hili vuguvugu linaenda kuikomboa nchi hii, kwa sababu vijana wa nchi hii wamekataa kuwa wanyonge kabisa. Kwa kumalizia, au bado na dakika? Kwa kumalizia, niseme mambo mawili ya mwisho. Gen Z wanaamini katika uwazi na uwajibikaji. Gen Z wanaamini katika authenticity. Leo ukiwaletea hao wakina Drogba, wakina Ferdinand, wao watahoji kwa manufaa ya nani? Nimemsikia huyo Rio Ferdinand eti anasema yeye hakuja kufanya siasa. Wewe usituambie una mamlaka ya kuwaelekeza vijana wa taifa hili au Gen Z wa taifa hili umekuja kufanya nini? Sisi tuna akili, tunajua ulichokuja kukifanya. Na hata siku moja hatutaweza kukubali, hatutaweza kufanyaje? Hatutaweza kukubali watu wachache walitumia taifa hili kwa manufaa yao. Ombi letu kwenu vijana wenzetu, dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Hawa wanaotuteka ni wahuni. Haya mambo yanayoendelea kwenye taifa hili, bei ya mafuta, tunazo changamoto nyingi, barabara mbovu, bei ya mafuta iko juu. Haya ni mambo yanayofanywa na mtu muhuni tu. Sasa dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Mfano wa mwisho, Yesu alipoenda hekaluni akakuta watu wanafanya biashara. Unajua alifanya nini? Alipindua pindua meza zao, si ndio? Sasa sio kila tatizo linatatuliwa kistaarabu. Hapa tulipofikia, kila mmoja atumie njia anayohisi inaweza ikafanya ujumbe wake ukafika. Ukiona unaweza kuvua shati, vua shati.
Ukiona unaweza kuvua shati, vua shati. Ukiona unaweza ukaenda kulala msikitini ukiomba, kaombe. Ukiona unaweza kulia, lia. Ukiona unaweza kufanya chochote, msikilize Roho Mtakatifu, kifanye ili taifa hili liwe na amani, taifa hili liwe na furaha na kila mtu anufaike kuwepo duniani, kwa sababu maisha na uhai ni zawadi tuliyopewa na Mungu, wote tunapaswa kuifurahia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena Arusha.
Asante sana mwenyekiti.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.